Simama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Yesu akiwa amesimama. Nilikuwa nafuatilia hiyo neno, kwa nini ni mara hii pekee badala ya Yesu kuketi amesimama? Why? Lile neno linalotumika pale histemi, ambalo limetumika kwenye Waefeso, simameni mpate kumpinga yule mwovu. Sio kwamba mnarusha mishale, ngao ya imani. Stand on your line, hold on on your line, shikilia hapo ulipo. Yaani anachoeleza ni kwamba Kristo ameshatushindia ile eneo. Shetani amepigwa vita, Kristo ametushindia. Kwa hiyo ile eneo lote ametuachia, tumeshalikuikia. Yesu anasema kaeni hapo, maana yake simama hapo ulipo, usitishwe na mshale wa ugonjwa, mshale wa ajali, mshale wa njaa, mshale wa masengenyo, mshale sijui wa nini. Simama hapo, hold on, tumia ngao hii kwamba Yesu yuko pamoja nami. Lakini safari hii wakati Stefano anakwenda kuuawa, Yesu alisimama. Maana yake alisimama amwambie Stefano, niko nikutegemeze. Seal your witness, wekea muhuri ushuhuda wako kwa gharama ya damu. Maritos, ambayo ni maana ya witnessing. Yaani anachoeleza Mungu alichokifanya sio kwamba ehe Mungu ingilia kati, vuruga vuruga. Mambo ya kusema vuruga, nyosha kamba haiko kwa watu walio na Roho Mtakatifu. Badala yake, unajua Stefano angelisema hivi, Mungu bomoa mikono yao ilegee, waachie mawe. Maombi ya wafuga minyoo, shughulika nao. Yesu niliwaambia kuku wangu walienda, mbona bado nipo? Nikiwa mchungaji kule Mkendo nao ninajiandaa saa 10, nimeamka alfajiri, nilikuwa na huduma ya maombi pale kanisa la Iringo, na nina nyumba ya mchungaji nakaa pale kanisa la Mkendo hapo jirani. Ninafungua, kumbe wao ndio wanasomba vitu nyumbani, wanafungua za kila aina, wamefungua, wameshabeba viti, wameshabeba hiki. Kwa wao walifikiri nimewaona, kumbe mimi na ratiba zangu za kiutume. Kuangalia ni mlango, angalia sebule na nini, vilienda mpaka leo. Sasa nimekufa. Oh, shughulika nao kwa viti tu pekee, kwa skrini yako, na umekomaa na kufunga. Mungu ingilia kati. Wafuga minyoo ndio wanakufa na vitu hivyo. Biblia inaelezaje hapa Stefano? Hebu soma alipomwona Kristo amesimama kumsustain, kumtegemeza. Sikiza.
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Stefano akasema, naona mbingu zimefunguka Amesimama mwenye authority. Yaani Mungu anachomweleza kwamba bado na mamlaka, ningeweza kufanya chochote, lakini hapana. Hapa ndiyo sasa ile ngao ulio nayo, simama katika hiyo. Histemi maana yake stand firm, stand tall, stand strong. Maana yake stand, pinga, simama kwa ukweli ya kwamba niko nao. Halafu soma mstari wa 60.
Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Stefano akapiga magoti akisemaje? Usiwahesabie dhambi hii.
Akisha kusema haya Akalala.
akalala. Angalia watu walio na Roho Mungu wanavyokufa. Hawaombee Mungu vuruga watu hao. Yaani anawaombea Mungu awasamee. Kama kuna dhambi yoyote, Stefano alikuwa anasema hii dhambi ya kunipiga mawe, Mungu uwasamehe. Halafu tuna Wakristo eti wanasema kwa kuwa watoto wao hawakuwajali wakati wanaumwa, sijui waliwahi kumtukana, anasema mimi nikifa yule mtoto asikanyage kwenye kaburi. Eti ni mshiriki huyo, ni mshirikina. Wakristo wanaishi kwa amani wakiwa hai, na wakiaga dunia wanaiacha dunia kwa amani, maana wao wana utume wa upatanisho. Ukiwa wewe una uchungu na mume wako kwa sababu anakutesa, mwajiri wako anakusumbua, mtoto wako, sijui mzazi, sijui jirani anaiba vitu vyako. Hey, Wakristo walio na Roho Mtakatifu ni peacemaker, ni wapatanishi, wanawaombea ile dhambi wanaijua ya wale watesi. Mungu usiwahesabie dhambi hii, hii dhambi aliyofanya uwasamehe. Roho Mtakatifu anaposhinda maisha ya watu, wanashinda wakiwa waaminifu. Waaminifu, wenye uhusiano mzuri na Mungu, wenye uhusiano mzuri na mioyo yao, wasio na hatia kwa mioyo yao, na wanaacha uhusiano mzuri na wanaobaki duniani. Roho